Na msikilizaji, KC1 kama kawaida, leo tunakuja na mambo mapya ambayo yanakwenda kusema kwamba masuala ya ukimbizi kambini Nyarugusu yamezidi kuleta msisimuko mzuri pale tu ambako wakimbizi wote wameambiwa kila mtu anatakiwa ahakikishe amefanya research katika vipengele mbalimbali ambavyo anakwenda kujua. Mtazamaji, ni kwamba vigezo na masharti vimeongelewa. Cha kwanza kimesemekana kwamba jiandae na simu yako mkononi. Utapigiwa simu, utapewa maelekezo, siku fulani unahitajika uende Makere, siku fulani unahitajika uende sehemu fulani. Hii ni mojawapo ya changamoto kubwa ambayo imekwenda kuwakabili wakimbizi wa Kikongo ambao mara nyingi sana mambo ya giza yametanda, mambo ya giza yamekuwa tishio. Na hii nayo naona kama vile ni mojawapo ya changamoto. Lakini usisahau kwamba KC1 inakuletea vitu mbalimbali ambavyo vinakwenda kudumu na vitakakwenda kuingia katika nyanja mbalimbali. Ukimbizi umekuwa na faida kwa
Kaka, ungeulizia vya
ya na vitu kama hivyo. Mara nyingi sana watu wanatumai vitu vingi, lakini kuna mambo mengi yanapitikana, na ni furaha kubwa sana kwa wakimbizi wanapokuwa wanatoka kwenda safari ya mbali. Imeleta manufaa na imeleta mafanikio makubwa. Ni kuache kwanza safari njema kama kawaida kwa wakimbizi wanaokuwa wanaondoka. Hii inawagusa watu na inawapa watu motivation kubwa. Eba ni subscribe na kucomment usisahau. Ya vitu kama hivi kambini mara nyingi sana vimezoeleka, na KC1 kama jinsi ninavyokuambia, safari hizi zimewekwa kipingamizi tayari, masuala ya mabango yamekwisha, lakini ni kulingana na vipengele na vipengele. KC1 imetimba na kufunguka na kukuambia ukweli. Mambo ya mazingaombo yamekuwa tishio, mtu akibandikwa, wengine ndio hivi vifigiso vingi. Kwa hiyo sasa hivi ni simu yako, mkimbizi anaruhusiwa aweke simu yake kwa umakini. Ebane, usisahau kwamba ukweli wa mambo unakwenda unabadilika. Shirika zinazidi kujiseti na zinazidi kubadilisha mitindo ya kuweza kukabiliana na nini na mambo mbalimbali. Hii ni KC1, mtazamaji na msikilizaji, usisahau kuwa na ufuatiliaji mkubwa sana ndani ya chaneli hii, kwa sababu inafanya vitu vingi vya uhakika, inakwambia vitu vya ukweli, inakufungulia milango wewe usiyeweza kujua kile kinachoendelea. Ya vitu kama hivi, mtazamaji na msikilizaji, ni vitu ambavyo vimekuwa na furaha kubwa kwa wakimbizi wakifurahia kile wanachokwenda kukiona, wakimbizi wakifurahia kile wanachokwenda kukipata. Lakini mashirika mbalimbali yamezidi kukaa chini na kusema kwamba hawapo tena tayari kwa kuruhusu ujinga ujinga. Ni simu yako inafanya wewe utapata chochote kile unachokitaka. Alo, jiandae siku fulani utukute Makere. Utamkuta jirani yako ameshaamka asubuhi asubuhi kaondoka. Haina haja ya kuuliza, maana nyinyi nao mkikalia masuala ya kuuliza ndio mnaharibu kabisa. Hii imeanza kuleta mkanganyiko na hii watu wengi wamezidi kuwa na umakini. Hey, mtazamaji na msikilizaji, eba ni hii ni KC1. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare linki. Masuala ya mabango yamekwisha. Kuna kitu kilikuwa kinasema mabango mkambie tolole mabango byawa tumangochanga sasa maswala mose osimu. Tunabadilisha lugha hapo kama kawaida, lugha ya asilia. Tomangochanga kila eto osimu. Subscribe na kucomment.